Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Rabbas samawati wa rabbal ard wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabb kulli shay. Faliqul habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injil wal Qur'an anta akhidhun bi nasiyati anta al-awwal falaysa qablaka shay wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay wa anta al-batin wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallahu azza wa jalla. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anifanyie wepesi kazi hii ya kusimama mbele yenu kuongea nanyi, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu ili nyinyi Waislamu wenzangu mpate kuyaelewa yale machache atakayonijalia kuyawasilisha kwenu, na wahusieni enyi waja wa Allah kama ambavyo najihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na hakikisheni kwamba mnakufa ndani ya Uislamu, au mnahakikisha kwamba hamfi isipokuwa na nyinyi ni wenye kunyenyekea, wanyenyekevu kwa maana ya Waislamu. Ndugu Waislamu, katika khutba kadhaa zilizopita tuliachana kama imamu wangu aliposema hapa miezi kama miwili, niligusia kitu kimoja muhimu sana katika maisha ya binadamu, falsafa. Leo nitazungumzia janga la dunia. Janga gani tutaelezana hapo baadaye, lakini hili janga linahusiana na kile nilichokuwa nawaeleza. Nitarudia kidogo hii dhana ya falsafa kwa sababu ni muhimu sana, kwamba falsafa ni taaluma inayoangaza maisha ya jamii zote duniani. Maisha ya jamii zote duniani yanaangazwa na taaluma ya falsafa. Na niliwahi kueleza hapa kwamba neno falsafa ambalo limezoeleka kusema philosophy linatokana na maneno mawili ya Kigiriki, philo na sofia. Philo maana yake kupenda, love. Sofia maana yake hekima, wisdom. Kwa Kiarabu tunasema hubbul hikma, ndiyo maana ya falsafa. Hekima inatakiwa katika kila swala, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema aliyepewa hekima hakika amepewa kitu kizito sana, kitu kikubwa sana. Nataka nigusie kidogo chimbuko la falsafa. Falsafa sio taaluma iliyoanza hivi hivi.
Taaluma hii tukilitafuta chimbuko lake, chimbuko lake hasa ni silka ya binadamu mwenyewe. Silka ya binadamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtofautisha na viumbe wengine kama wanyama na wadudu, akampa akili, akili ambayo inampa uwezo wa kufikiri, kwa sababu falsafa ni somo linalohusu kufikiri. Katika kila jamii kuna watu ambao si wavivu wa kufikiri, wanakaa wakifikiri, wakitafakuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawajalia kutokana na kufikiri kwao sana, ndio huwa wanagundua vitu ambavyo vinakuja kuisaidia jamii. Kwa mfano, nitazungumzia mambo matano yanayoonyesha kwamba falsafa chimbuko lake ni silka ya binadamu. Silka ya kwanza ni kwamba binadamu ana utashi wa kutafuta maarifa. Popote alipo binadamu, vyovyote alivyo, awe na maendeleo duni, awe na maendeleo makubwa, ana utashi wa kutafuta maarifa. Ndio maana leo kuna jamii zinaambiwa hazijaendelea, bado wanaishi porini. Wanaishi porini. Lakini pamoja na kuishi kwao porini, ule utashi wa kutafuta maarifa upo, kwa sababu lazima aishi. Na ndio maana hata wale watu wa kale tunaosema walikuwa hawana maendeleo kama yetu, waliweza kudiriki kuishi katika mazingira walioishi, kwa sababu walitafuta maarifa ya jinsi gani wataishi, jinsi gani wataishi. Na ndivyo wakajua ala, kuna kulima. Watu wakapata maarifa ya kulima. Walioishi pembezoni mwa mito wakapata maarifa ya kukamata samaki. Nitampataje samaki? Ujanja mpaka wakaweza kumpata. Waliokuwa wanaishi mbugani, maarifa ya kuwinda, ujanja. Wengine maarifa ya ufugaji, yani maarifa yote, ufundi. Walikuwa wanajua kabisa tunahitaji zana, basi wakaanza kutengeneza zana. Yote ile kunatokea watu wanafikiria, anasema nikifanya hivi, hiki kitaniwezesha kufanya kitu hiki. Kwa hiyo utashi wa kutafuta maarifa ni silka ya binadamu. Sasa tulivyoendelea, ndio wanafalsafa wakasema huu utashi huu unatengeneza tawi moja la falsafa ambalo tunaliita nadhariyatil maarifa, nadharia ya maarifa. Kitaalamu zaidi wanaita epistemolojia. Kipengele cha pili ni kwamba binadamu kwa silka yake ana hali fulani ambayo inamjengea imani, lazima ataingia katika swala la imani. Kwa mfano, katika ule utashi wa maarifa, binadamu anavyoishi, akiangalia anapanda miti inaota, anakuta samaki wapo tu ziwani, maji yapo, mvua inanyesha yenyewe tu, jua linatoka huku linakwenda huku, upepo unavuma. Anajiuliza, hivi haya mambo yanaenda yenyewe yenyewe tu? Huyo bado hujampelekea dawa kabisa, lakini anajiuliza hivi inawezekana? Huu upepo unavuma, hakuna anayeupeleka. Haya maji yapo tu, hamna aliyeyaweka. Jua linatoka huku linazama huku, usiku mchana, hakuna anaye. Mwezi unatoka usiku, mimea unatupa mbegu, unaenda zako kulala, inaota tu. Unakuta kambegu kadogo, baada ya miaka unakuta jiti kubwa, wanyama wanazaana. Anasema haiwezekani, lazima kuna nguvu fulani ambayo inatawala haya mambo. Yeye mwenyewe anakuwa na hiyo. Sasa wengine wenye fikra za mbali ndio akasema hiyo nguvu ni nguvu ambayo inatakiwa kuheshimiwa sana. Watu wakaanza ibada. Kwa hiyo fikra yao ya kwanza, kama kuna nguvu, kuna nguvu ya upepo, kuna nguvu ya mvua, kuna nguvu ya jua, kuna nguvu ya mimea. Ndio wakaanza kuweka dhana ya miungu. Wakaanza kutengeneza miungu. Sasa kuna mungu wa jua, kuna mungu wa upepo, kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa wanyama, kuna mungu wa uzazi. Ndio maana watu wakawa na miungu miungu mingi, na mingine wakaitengenezea taswira, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala Alipokuja kuteua watu miongoni mwao ili awaeleze yote mnayoyaona na kuyashangaa yanatokana na mmoja ambaye ameumba mbingu na ardhi. Na ukitaka kulithibitisha hili, rudi kwenye Qur'ani, angalia historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mtu wa fikra. Naona watu wake wanaabudu masanamu, yani nasema haya masanamu vipi? Mpaka akawa anabishana na babake kabisa, anamwambia ya abati lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, inakuwaje unaabudu yasiyosikia wala yaoni wala yakusaidii chochote? Lakini hapo hapo anasema sasa wa kuabudiwa ni nani wakati mimi napinga haya masanamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma janna alaihi llailu, na ulipoingia usiku, raa kaukaban, akaona nyota. Qala hadha rabbi. Ibrahim anasema ile nyota ndio Mungu mwenyewe yule, ile nyota ndio Mungu. Falamma afala, ile nyota ilipopotea, Ibrahim qala la uhibbul afilin. Sasa haiwezekani, mimi sipendi miungu inayokuwapo alafu inatokomea, yule sio Mungu. Ukiendelea inayofuata, falamma raa alqamar, alipoona mwezi, mbala mwezi, barighan, imeibuka unang'aa mbala mwezi, qala hadha rabbi, huu mwezi huu ndio Mola wangu. Falamma afala, nao ulipotoweka, qala la in lam yahdini rabbi, asiponiongoza Mola wangu mimi, huyo Mungu anayetakiwa kuabudiwa asiponiongoza, la akunanna minal qaumi dhallin, nitakuwa katika watu waliopotea. Baadaye falamma raa shamsa, akaona jua sasa, barighatan, linachomoza, akasema qala, akasema hadha rabbi, huyu sasa ndio Mungu wangu. Tena hadha akbar, huyu ndio mkubwa kuliko wote. Falamma afalat, lipopotea, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Jamani, najaribu kumtafuta Mungu lakini leo nimesema mimi niko mbali na mnaonishirikisha. Akafikiria sana, akasema sina haja ya kumjua huyo anayeendesha haya mambo. Ndio akasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Aya hii ya 79 katika Surati Al-An'am, zote nimeanzia ya 76 mpaka 79. Aya hii ndio tunayoisoma kwenye swala. Waislamu wengi ukiwauliza aya gani unaisoma katika swala kabla ya Surati Al-Fatiha, huwa wanajisahau. Ni hii. Ukianza tu ila Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tunachukua yale ya baba yetu Ibrahim. Sasa wanafalsafa kama nilivyosema ni thinkers, ni watu wanaofikiria sana mpaka wanakuja na ideas zinazowasaidia wengine. Sasa Ibrahimu alikuwa ni mtu wa fikra sana. Kwa hiyo tunasema kwetu sisi ndio alikuwa mwanafalsafa mkubwa kuliko wote na anaitwa baba wa imani, na sisi Waislamu tunafuata falsafa zake. Hapa katika hii sehemu ya pili ya imani, wanafalsafa akasema, mbona imani inawashughulisha watu? Wengine wanaabudu hiki, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanakuambia kuna Mungu. Is it real? Hivi ni kweli? Wakasema lazima lije tawi la pili la falsafa litakao kuwa linaangalia, linazungumzia masuala haya, na hili tawi litakuwa mawaraa tabia, ni mambo yote ambayo yako nje ya udiriki wa milango ya fahamu ya binadamu. Tapo hili wakaliita metaphysics. Mpaka leo watu bado wanajadili, hivi Mungu yupo kweli au hayupo? Na tujua tena binadamu wengine wanasema yupo, wengine hakuna cha Mungu wala nini. Hivi malaika wapo kweli au hawapo? Kweli kuna siku ya mwisho? Mjadala unaendelea. Na hapa siku moja niligusia kwamba Waislamu nyinyi peke yenu ndio mna majibu, wengine wote wataendelea na mijadala ila yaumil qiyama, hawatapata majibu. Sehemu ya tatu ni dhana ya uzuri. Binadamu ana silka ya kupenda vitu vizuri. Tangu huko hao tunaosema walikuwa hawajaendelea pia walikuwa wana dhana yao, concept yao ya uzuri. Kama hii leo kila mtu anapenda kitu kizuri. Nani asiyependa kizuri hapa?
Nyumba unataka nzuri, gari nzuri, shule nzuri, mke mzuri, mume mzuri, Hata maneno unapenda uambiwe mazuri. Sasa hii ndio inakwenda mpaka kwenye masuala ya urembo urembo, yani mtu hata yeye mwenyewe anapenda kuonekana mzuri. Uvae nguo nzuri, wengine hawaridhiki. Jamii za zamani zilikuwa zinajiremba kwa kujiharibu, mara wametoboa sehemu za mwili, mara wamechanachana chale, mara wamejipaka marangi ili wapendeze tu. Na vijana leo bado wanajiremba. Utakuta vijana wametoboa toboa masikio, mwingine kasuka, mvulana aonekane tu beautiful. Hao mvulana unataka kuwa beautiful, au ushakuja sasa beautiful kwa wavulana wenzako, umekuja mvulana umependeza beautiful, tukufanyeje? Kwa hiyo ndio tunasema kwamba haya mambo ya kujichanja chanja na nini yalianza huko, watu wanaendeleza. Sio watu wa kale tu waliokuwa wanajichanja, mpaka leo vijana wanajichanja, wanajichora, mara hapa kachora mjusi, huku kachora sijui kitu gani, ili aonekane mzuri, kuvaa vaa vikuku na nini. Hapa Qur'ani inatuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua silka yetu, mpaka akasema kul man harrama zinata Allah, hebu sema nani aliyeharamisha vipambo vya Mwenyezi Mungu? Liibadihi, kwa waja wake, watayibati, na vitu vizuri, min riziki, katika riziki. Hao ni watu wanaopenda vizuri, na hivyo vizuri nimewawekea hapa duniani vizuri hivyo, na akhera watakuwa na vizuri zaidi. Na ndio maana mwenyewe Mwenyezi Mungu akatufundisha hata kuomba, akatuambia niombeni hivi. Kuna watu wanaomba mazuri ya duniani tu. Sasa nyinyi waumini ombeni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Niombeni hivyo. Hii ni dua first class. Mwenyewe Mungu anayetoa vitu anakuambia niombe hivyo. E Mola wetu, tujalie katika dunia mambo mazuri na katika akhera vile vile tupate vizuri hapa na vizuri akhera. Hili tawi la tatu wanafalsafa wakaliita alfannu waljamal, art and beauty. Binadamu amekaa mtu wa sanaa sanaa, na sanaa unajua inavyoathiri jamii. Leo mimi ustadhi nikisema niko Mnazi Mmoja, jamani, njoni njoni, nitapiga debe, gari itatembea, spika huku na huko, watakuja watu wachache, lakini atokee msanii hapo, hey, sijui nani fulani gani huko, leo yupo hapo, angalia umati Muhammad utakapojaa. Watu wanapenda vitu vizuri, na ndani ya uzuri kunaweza kukawa na ubaya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia uzuri anaujua yeye, asa an tuhibuna shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza mkapenda kitu kumbe kina shari na nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an, na mnaweza mkachukia kitu kumbe ndio kina kheri na nyinyi. Kwa hiyo tunatakiwa Allah ndio atuamulie kipi kizuri kwetu na kipi kibaya sisi. Ya inayofuata ni dhana tunaita ni dhana ya ethics. Ukiacha dhana ya uzuri, inafuata dhana ya ethics. Ethics ni dhana ya maadili. Binadamu popote walipo, wakishatengeneza jamii, hata wawe wanaishi porini, wale watoto wao wale watakuwa na mtindo fulani wa kuwaonyesha hiki kizuri, hiki kibaya, hii tabia nzuri, hii mbaya, hata wawe wapi. Huo utashi wa kupenda mtu awe na tabia nzuri na awe na tabia mbaya, asiwe na tabia mbaya, ipo hata katika jamii ambazo hazijafikiwa hata na mwongozo. Na watawekeana sheria, hiki sio kizuri, hiki kinafaa, wewe usifanye hivyo, hapana. Mwisho katika jamii wote mnawekeana sheria, hiki kinafaa, hiki hakifai, this is moral, this is moral, hii ni haramu, hii ni halali. Na sasa hivi hayo mambo ndio yamezidi kuwa makubwa zaidi. Tunazungumzia katika matawi haya mawili, tawi la tatu na hili la nne ni matawi ambayo yanatengeneza tapo moja ambalo linaitwa axiology. Axiology. Humu ndani ndio kuna mila na desturi. Hizi mila na desturi, traditions and customs, al-adatu wataqalidu. Watu wote wana mila na desturi zao ambazo zimejengwa na ile hali ya kuambizana hiki kinafaa, hiki hakifai. Waislamu tunaambiwa tufuate mila za Nabii Ibrahim.
Tuepukane na mamila haya ya kibinadamu. Mila za Ibrahimu ndio falsafa yetu iko huko. Ama kipengele cha mwisho niliwaambia viko vitano ni hoja. Binadamu ana asili ya ubishi. Kwa hiyo kama huna hoja huwezi ukamconvince. Anataka umwendee kwa hoja. Kama una lako unasema zuri, atakwambia zuri kivipi? Na hasa ukimkuta na lake alilolizoea, akikwambia tangu mababu tunafanya hivi, tangu mababu zetu tunafanya hivi. Na ndivyo alivyokuwa anamwambia Nabii Ibrahim, haya mambo tumekuta tangu babu zetu, wewe Ibrahim unataka kutubadilishia? Kwa hiyo binadamu ana silka ubishi. Kwa hiyo nyinyi Waislamu mkienda na hoja yenu ya Kiislamu kwamba hili linafaa, hili halifai, lete hoja, lete hoja. Na wengine wanakuja na hoja zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujua vizuri kwa ubishi, akatuelezea katika sura ya 18 aya 54, walaqad sarrafna fi hadha alquran linnas min kulli mathalin, tumetoa katika hii Qur'ani kwa watu kila mfano, lakini wakana alinsanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu amezidi kuliko kila kitu kwa ubishi. Kila kitu anataka kujadili, na ubishi tunaujua. Yaani mtu anaweza akaja akakubishia wewe, yaani mtu mbishi mbishi tu. Akikuta bwana kitu kiko hivi, wewe usituambie nini wewe. Wewe usituambie nini. Ukimkuta kwenye mpira ubishi, timu yako timu gani? Ukimkuta kwenye wewe nini? Yaani kila shay'in jadal. Sasa usipokwenda na hoja, na sisi Waislamu tukikaa na Waislamu wetu alafu hatuna hoja, alafu wenye falsafa zao wanakuja na hoja, ndio wanatuchukulia watu. Sasa baada ya kuelezea sehemu hizo tano kuzikumbushia, tuangalie Uislamu unakaa wapi katika falsafa. Saa nyingine unaweza ukazungumza mtu akawa anasema anatuzungumzia vitu gani? Kama nilivyowaambia, philosophy inatokana na philosophy ya hubbul hikma, kupenda hekima, love of wisdom. Kwa hiyo sasa tunasema, nimegusia Ibrahim ndio mwanafalsafa mkuu. Sasa Waislamu, hii inathibitishwa na dua aliyoiomba. Ukitaka kujua maneno yangu ninayoelezea yako sawa sawa, angalia Nabii Ibrahimu aliomba dua gani. Soma katika sura ya pili aya 129, akasema Rabbana wab'ath fihim rasulan, e Mola wetu wapelekee miongoni mwao mtume. Tunaombewa sisi, wapelekee mtume minhum, kutoka miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, awasomee aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na wafundishe kitabu na hikma. Angalia maneno ya mawili, kitabu kwa maana ya Qur'ani na hikma kwa maana ya falsafa, iwaongoze katika kila kipengele cha maisha yao. Wayuzakihim, na watakase kutokana na maovu, innaka antal azizul hakim. Ukienda katika sura 62 aya ya pili hivyo hivyo inaonyesha dua ya Nabii Ibrahim ilivyojibiwa. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Dua ya Nabii Ibrahim ya kutuombea aje mtu atufundishe alkitab wal hikma inajibiwa hapa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula minhum, anatuambia hapa yeye ndio aliyowapelekea mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu kwa maana ya Qur'an na hikma, falsafa. Wa in kanu min qabl, kabla ya hapo hawa watu walikuwa la fi dhalali mubin, katika upotofu mkubwa kabisa. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hii ni neema kubwa, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana hawa waumini pale alipowapelekea miongoni mwao mjumbe, mtume kutokana na nafsi zao, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa kutokana na mambo machafu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Mwenyezi Mungu anasema alkitab wal hikma, kitabu na wisdom, the book and wisdom, the book and wisdom, alhikma, falsafa. Anasema wa inkanu min qablu la fi dhalali mubin, walikuwa kabla hapo wako katika upotofu mkubwa. Hapa tunajifunza nini? Ibrahim Anasema kitabu hikma, na Mwenyezi Mungu kajibu yake kwamba huyu mtu anafundisha kitabu kwa maana ya Qur'ani, wal hikma, alkitabu wal hikma, hikma kwa maana ya falsafa. Ikiachwa kama ilivyo katika maeneo yote haya matano niliyokuambia, waamue binadamu, vurugu inatokea. Binadamu achiwe sasa kama alivyoachiwa sasa hivi, anaweka sera kwenye masuala hayo ya nini, kwenye masuala ya nini ya nini, aachiwe yeye aamue. Ndio utakuta sasa hawa wana fikra hii, wale wana fikra ile. Ukienda kwa Masai hali samaki ndio mila yake. Akikuta unakula samaki anakushangaa unakula singiri. Kuna watu wengine panya wa watu hawana amani. Wewe unamshangaa, wewe unakula panya, sisi kwetu sawa huku. Kuna mwingine ukikwambia nguruwe amekataliwa, kataliwa wapi bwana, sisi hatuelewi ile, tunaikata tu kama kitu gani. Zina haramu, akwambia zina haramu, na nikakwambia wewe, watu wanapendana wanaendelea na malavi yao, wanakwenda haramu haramu. Pombe haramu, hamna pombe haramu, kuna pombe haramu na pombe halali. Haramu ni lile gongo na nini, halali ni hizi nyingine, japokuwa zote unayumba yumba. Kwa hiyo ndio hivyo, wengine halali, wengine haramu, kwa sababu binadamu na ubishi tunabishana tu. Lakini sisi Waislamu tunarudi kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atuambie kwenye mambo haya matano ambayo yanamsumbua binadamu kifikra, tunaendaje? Alkitab ndio mwongozo. Nitajaribu kuunganisha sasa alhikma walkitab inaendaje. Kwa mfano ile ya kwanza, nadhariyatul maarifa, epistemology, ile ya kwanza inayohusiana na masuala maarifa, maelimu, manini. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa iqra, soma. Huwezi ukapata maarifa hadi usome. Soma we Muhammad, bismi rabbika alladhi khalaqa. Lakini kusoma kwenyewe usome kwa jina la Mola wako aliyeumba. Chochote utakachokisoma katika dunia hii kakiumba Mungu. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tafuta maarifa. Ukisoma biology utasoma kuhusu living things, viumbe hai, kaumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma physics utasoma kuhusu matter katika liquid form, katika solid form, katika gaseous form, kaumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma chemistry utasoma ma element katika chemistry ambayo inatokana na neno la Kiarabu alchemy, the science or the art of change. Ukichanganya nyongo na tindikali unapata chumvi na maji. Nani kaweka hiyo kanuni? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watoto wetu watatajua majina ya wazungu, sijui ya Kimedisi, sijui nani kafanya nini, sijui nani kafanya nini, wanasoma kwa majina ya watu. Ndio mambo yanapoharibika. Mtu badala ya kuelimika anakuwa zuzu zaidi. Ukienda katika ile ya kiimani, tawi la pili, wakati wenzetu bado wanajadili yupo Mungu au hayupo, yupo Mungu au hayupo, sisi Qur'ani inatuambia nini? Lazima turudi kule. Huku kwenye epistemolojia Qur'ani inatuambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Katika imani dhalikal kitabu, angalia Mwenyezi Mungu anavyoanza. Dhalika alkitabu, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan, ndio mwongozo, lilmuttaqin. Hawafanyi kitu, wataangalia katika Qur'an. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao wanaamini wasioyaona. Ndio haya ma metaphysics. Allah unamwamini umuone, unaamini kuna malaika waone, siku ya mwisho ipo, unaamini japokuwa bado, lakini unayakini kwa vile kasema Allah kwenye kitabu chake, mimi nimeshapata majibu, sina wasiwasi. Wengine watabaki kujadili tu. Hii ndio metaphysics. Katika swala la uzuri nilishasema mwenyewe, Mwenyezi Mungu katuambia niombeni fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, upate mazuri hapa na mazuri kule. Muislamu sio uwe bwegebwege tu. Ucha Mungu ndio kuvaa marapurapu. Nani kakwambia? Unatakiwa ule vizuri, uvae vizuri, yani upate mambo mazuri mazuri yote wanayopata hata wengine, lakini kwa kufuata sheria ya Allah. Basi Mungu ndio aliyetuambia khudhi zinatakum inda kulli masjid, mapambo yenu yapelekeni msikitini, misikiti ionekane mizuri bwana. Sio msikiti unakwenda upo upo tu. Shule zenu Waislamu ziwe nzuri kuliko wengine.
Mkiwa na hospitali iwe nzuri kuliko nyingine, sijui hata hiyo hospitali yenyewe kama mnayo, nimesema tu. Kukiwa na kitu cha Waislamu, yani mwe shuhada ala nas, kwamba watu bwana, ukitaka kitu kizuri nenda kwa Waislamu, mfano shule fulani Mivumoni. Lakini huu ni msiba. Katika akhlaq ile ya nne, mambo ya tabia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu kwanza mtume. Angalia Qur'ani inavyoendana na falsafa katika matapo yote. Allah anamsifu mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe kwa tabia uko juu, tabia nzuri kabisa. Alafu anatugeukia sisi na kutuambiaje, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili neno uswa kalitumia vile vile kwa Nabii Ibrahim ambaye ndio mwanafalsafa wetu mkuu, kwa sababu hata mtume naye ameambiwa fuata mila za nani? Za Ibrahim alayhi salam. Na mtume akaja akasisitiza hilo kwa kusema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha ubora wa tabia. Amekuja kutufundisha tabia nzuri. Tabia nzuri tunazo sisi Waislamu ni tabia zinazotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, hata tukizipata kwa mtume, wama yantiku anil hawa, hasemi kwa matashi yake isipokuwa anapewa wahai, maagizo. Ya tano, logic. Sisi tuna hoja nzito sana. Yaani uwe na Mwenyezi Mungu alafu usiwe na hoja. Mwenyezi Mungu alikuwa anamwangalia mtume anajadili na watu katika surati Yasin. Kumbuka, nikupe kimoja tu, wanamuuliza yaani kuna kufufuliwa, atakayefufua mifupa iliyomong'onyoka ni nani? Mwenyezi Mungu anamletea hoja katika Qur'an. Katika Yasin sasa, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani ataifufua mifupa na hali imemong'onyoka? Qul, we Muhammad sema uambie kwa hoja hii, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataifufua yule aliyetengeneza mara ya kwanza, from nothing. Haikuwa kitu akaitengeneza, atashindwa kutengeneza mara ya pili. Nyie vipi? Unaona hoja. Muislamu anaweza akakufuata mtu akakuchokoza tu, Mungu hakuna wala nini, anakupima, unasimama na hoja, unaweza kutetea imani yako. Lakini Waislamu sisi, mtu anaweza akasema hakuna Mungu, ukajifanya astaghfirullah, sikai hapa, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta zama, kumbe unaumwaga mwanamume. Hoja huna, simama naye umpe hoja mpaka aridhike. Kuhusu umuhimu wa falsafa, Mwenyezi Mungu kashasema aliyepewa hikma amepewa kitu kikubwa sana katika Qur'ani. Niende haraka haraka maana muda nao sio rafiki, lakini Mtume alisisitiza akasema, alhikmatu dhallatul mu'min, hikma, falsafa ni kitu kilichopotea kwa mu'min. Anna wajadaha, popote atakapokikuta, fahuwa ahaqu nnasi biha, basi yeye ndio ana haki nayo zaidi kuliko watu wote. Muumini, falsafa, kwa sababu yeye akikamata falsafa ndio ataweka sera nzuri ambazo kaziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Falsafa ndio msingi wa sera, policies. Falsafa ndio msingi wa sheria. Sera zote zinapangwa kwa falsafa. Katika epistemolojia utasikia sera ya elimu, sera ya afya, sera sijui ya kitu gani, sera ya nini. Kwenye dini huku wataingia sera ya ndoa, sera ya nini. Serikali yetu sisi hatuna dini, lakini kila mtu ana dini yake. Kwa hiyo wapange sheria zao, tusiwaingilie hapo. Angalau pako hivyo pazuri hapo, kila mtu afuate imani yake bila ya kuvunja sheria. Katika masuala ya sanaa kuna sera, kuna wizara nzima ya sanaa na kuna sera, mpaka mabaraza ya kuangalia sanaa yamewekwa. Baraza la sanaa BASATA limewekwa ili angalie hii sanaa hii yenye mvuto namna hii katika jamii ni sanaa inayojenga au inayobomoa. Wakati baraza lile limeundwa ni kuangalia hawa wasanii filamu zao wanatengeneza zinaendana na maadili yetu au haziendani. Isivyoendana na maadili ifutwe, isionyeshwe. Hizo ni enzi za Mwalimu. Lakini sasa hivi kuna ashuara hawa washairi waandika mistari wanaitwa Bongo Flava. Ndio unaangalia BASATA. Kwa nini mna double standard nyinyi BASATA? Unaweza wakuta wamepiga marufuku kawimbo hivi ili waonekane tu hapo. Mtu kapiga marufuku wimbo. Wimbo wa nani? Nayo ametega. Kaimba matusi. Matusi gani?
Pale kati patamu. Patamtam. Pale kati patamu. Na huyu mwingine huyu anayeimba Salome, nguo imendondoka, nimechanganyikiwa. Unashangaa nini Salome, umeona jongoo? Jongoo gani aliyoliona Salome? Huyu huku mnampiga marufuku, huyu huku ana nini? Anayesema sijui mara tunakimbizana mchezo wa jogoo huo, ghafla kitandani bingili bingili sawa sote. Yaani jamii imeharibika. Huyu mnampiga marufuku. Tena kasema tu pale kati pata, mmemuuliza kati wapi kama ni tikiti? Au ndio ile tunasema shuzi la tajiri halinuki. Kwa vile huyu tajiri huyu yuko underground anakuwa, basi shuzi la tajiri hanuki. Maskini likimponyoka hapa atakapopigwa masingi ili kwa kuchafua hali ya hewa. Lakini tajiri limemdondoka mzee bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha. Enyi Waislamu, maghfira katikati ya khutba mbili yanakubaliwa sana. Kwa hiyo katikati ya hizi khutba mbili omba sana maghfira. Tunaambiwa yanakubaliwa kwa sana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.